Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande wa klabu ya Simba tayari wanafahamu kwamba wapinzani wao Dar es Salaam Africans tayari wamefuzu kwenye hatua ambayo inafuata, yani hatua ya pili baada ya kumkandamiza Zalan. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba nao pia wanahitaji kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuja na kikosi cha aina yake na ni mfumo ambao umezoeleka siku zote kwa upande wa klabu ya Simba wakiwa wanautumia. Kama kawaida ni mfumo wa 4-2-3-1. Na hapa hebu twende tuangazie kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo. Golini Aishi Manula. Tunafahamu pia ubora wa Aishi Manula, ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye ni nambari 1 siku zote ndani ya kikosi cha Simba takriban misimu mitano, bado anaendelea kuaminiwa langoni, hivyo kama kawaida ataendelea kushikilia lango. Wakati huo pia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni beki wa pembeni kulia, hivyo atacheza kwenye eneo hilo kutokana na msaada mkubwa ambao amekuwa akitoa ndani ya kikosi. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara atacheza beki ya pembeni kushoto. Mohamed Hussein tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa akicheza siku zote, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye yupo kwenye uimara. Wakati huo pia mabeki wa katikati yuko Henock Inonga. Henock Inonga tunafahamu pia amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza ndani ya kikosi hicho, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Joash Onyango naye pia yupo kwenye eneo la beki wa katikati, yani nambari 5. Joash Onyango alikuwa haonekani kwenye kikosi kwa upande wa klabu ya Simba, lakini baada ya kocha tu kuondoka, basi na yeye amerejeshwa ndani ya kikosi cha Simba, hivyo kama kawaida yupo kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo pia viungo wa katikati yupo Jonas Gerard Mkude, mchezaji aliyewapa pointi 3 kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons. Hii pia ni kutokana na ubora ambao amekuwa nao ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu ni kiungo mwenye ubora, ni kiungo mwenye vitu vingi, hivyo kama kawaida anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia Sadio Kanouté atakuwa yupo kwenye eneo hilo hilo la katikati. Sadio Kanouté kwenye mchezo wa ligi uliopita kuweza kucheza kutokana na kadi 3 za njano. Kwa upande wa Juma Mgunda bado amemrejesha kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana na msaada ambao amekuwa nao kwenye kikosi chake. Wakati huo pia Clatous Chota Chama atakuwepo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Clatous Chota Chama kwa sasa hivi ukitazama namna ambavyo Simba wanacheza, unaona kabisa kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa na msaada mkubwa hasa pia kwenye kuamua matokeo kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Ukitazama pia hata mchezo uliopita aliweza kuonyesha kitu kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet kule nchini Malawi. Lakini pia Agustino Okra hii leo atakuwa anatokea kwenye upande wa winga ya kulia. Agustino Okra alikuwa na surprise kubwa mchezo uliopita wa ligi. Sasa kwa upande wa kocha Juma Mgunda, baada ya kuona kwamba ni mchezaji ambaye ana vitu vingi na ana msaada, hivyo moja kwa moja amempa nafasi hiyo. Lakini pia Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye upande wa winga ya kushoto. Pape Ousmane Sakho amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Licha ya michezo hivi karibuni imeonekana kwamba kuna vitu haswa inabidi avipunguze, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akikana mpira. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji Moses Phiri moja kwa moja atasimama kwenye eneo hilo, yani namba 9. Kwa upande wa Moses Phiri tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye vitu vingi, ni mchezaji ambaye yupo kwenye uimara ndani ya kikosi hicho. Na hicho ndicho kikosi cha Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet. Nirejea hapa: Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein namba 3, 4 Henock Inonga, 5 Joash Onyango, 6 Jonas Mkude, 7 Agustino Okra, nambari 8 Sadio Kanouté, nambari 9 Moses Phiri, nambari 10 Clatous Chota Chama na 11 Pape Ousmane Sakho. Kwa kikosi hicho unadhani kwa upande wa klabu ya Simba watatoboa mbele ya Nyasa Big Bullets au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.